You are watching to BW Media. Stay informed.
U hali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa BW Media. Ni matumaini yangu kwamba umeendelea kubarikiwa sana na vipindi vinavyoruka katika chaneli hii. Nipende kukaribisha sasa tunapoenda kufungua mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na somo la 4. Nikukumbushe tu tunaendelea na mwongozo wetu mzuri kabisa ikiwa ni robo ya kwanza ya mwaka huu 2025. Tunatembea na lesoni inayosema upendo na haki ya Mungu. Mpenzi mtazamaji, leo tunasonga mbele, tuko somo la 4. Tutaenda kuangalia kwa kina kabisa ni vitu gani vinavyoenda kuzungumziwa katika somo hili, na kichwa cha somo kinasema Mungu ni mwenye shauku na huruma. Hili ndilo somo tunalotembea nalo juma hili. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, uwe pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini usisahau tu nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani hapa studio, nitakuwa na ndugu Mgisha, lakini pia nitakuwa na Martin. Hawa wote nitakuwa nao hapa tukipita na tukipitia somo hili la juma hili. Na fungu elekezi tutakalokuwa nalo tukitembea nalo juma hili, nitasoma kama lilivyoandikwa, linatoka kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wa 15. Kama una Biblia yako hapo mpenzi mtazamaji, unaweza kufuatilia tu. Linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haya maneno yanatoka kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wa 15. Karibu mpenzi mtazamaji, kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami Miriam Esau. Lakini tunapoanza sasa kujadili somo letu hili, niweze kumkaribisha ndugu Martin atufungulie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mwenye upendo kwa kuwa pamoja nasi tena katika somo hili lingine. Umejifunua kwa namna ya upekee katika masomo yaliyopita. Hebu kamtangulie mtazamaji anayetufuatilia nasi wachambuzi, tukaweze kukufahamu wewe na upendo wako tukaweze kuuishi katika jina lako Yesu, amina.
Amina.
Nashukuru sana. Kwanza nipende kuwakaribisha tena.
Shukrani sana.
Karibuni sana. Tumezidi kujumuika pamoja kwa muda kadhaa.
Naam.
Niwakaribishe tena katika siku ya leo tunapoenda kujadili somo letu hili la 4 zuri kabisa. Naamini masomo yaliyopita, mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho amekipata kutokana na uchambuzi wenu makini kabisa.
Karibu katika somo la leo. Somo linasema Mungu ni mwenye shauku na huruma. Kama alivyotoa utangulizi kwamba fungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Katika somo la leo tunakwenda kuangalia Mungu na upendo wa kihisia. Umeona kwamba Mungu anapitia upendo wa kihisia ambao upo ndani kabisa, ni upendo wa ndani kabisa, upendo ambao unamfanya kuwa na shauku na kuwa na huruma kwa watu wake, kama tunavyokuja kujifunza kwa kuangalia kwamba Mwenyezi Mungu ana shauku ya kumuona kwamba kila mtoto wake anapata maisha ya kufurahisha, hapitii katika changamoto kama tulivyoona katika maisha ya Yesu kwamba Yesu mwenyewe katika nyakati fulani alikuwa anawaona watu wanapitia shida, alikuwa anakuwa na shauku ya kuwasaidia kama utakavyoona baadaye. Lakini pia Mwenyezi Mungu ana huruma pale anapomuona mtoto wake akipitia katika changamoto, na hii ni kwa sababu ana upendo ambao umeunganisha moja kwa moja kihisia kati ya yeye na sisi binadamu. Na tunasema kwamba japokuwa hisia katika wakati mwingine zinaleta changamoto, lakini Mwenyezi Mungu anao upendo wa kihisia ambao unamuunganisha yeye pamoja na sisi. Na katika somo hili tutachambua kwa undani kabisa kuangalia kwamba ni kwa namna gani Mungu anakuwa na upendo wa kihisia unaounganisha na sisi. Utaona kwamba sisi wanadamu tunaweza kuitikia vipi upendo ule, na cha zaidi tunaona kwamba sisi wanadamu tunaweza kuuonesha vipi upendo ule kwa wanadamu wenzetu. Asante.
Asante sana. Amezungumzia kitu hapo kwamba Mungu mwenyewe anaonyesha kwamba ana upendo wa kihisia, lakini ni ile hisia ya kina kabisa. Mwandishi amejaribu kuzungumza hapa. Nashukuru sana kwa utangulizi huo, umetupitisha tuweze kuona ni vitu gani tunavyoenda kuviangalia katika lesoni ya juma hili. Mpenzi mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, endelea kuwa pamoja nasi. Ndivyo tunavyoendelea kusonga mbele na mwongozo wetu huu. Na tunaendelea mbele sasa baada ya kupata utangulizi huo, ndugu Martin.
Naam.
Tumeshaona fungu la kukariri hapa. Amezungumzia habari za mwanamke anaweza kumsahau mtoto anayenyonya, lakini Mungu hawezi kufanya hivyo. Sasa hapa tunakutana na zaidi ya upendo wa mama. Unaweza kutuambia upendo wa mama upoje, ni wa namna gani mpaka mwandishi atuambie zaidi ya upendo wa mama? Karibu.
Asante sana. Zaidi ya upendo wa mama na somo tunalozungumzia hivi leo juu ya Mungu mwenye shauku na huruma. Upendo wa mama kwa mwanae unafananishwa na upo katika viwango vya juu kabisa kuliko upendo wa aina yoyote hapa duniani. Tutaangazia kwamba ni kwa namna gani mama anakuwa na upendo hasa kwa mwanae. Tukichukulia mfano wa wale wanawake wawili enzi za Mfalme Suleiman, ile kesi iliyoletwa kwake juu ya mtoto aliyeuawa, yule aliyesalia ilibidi hekima iweze kutumika, ndipo mama mwenye uchungu na yule mtoto anasema hapana, kuliko mtoto akauawa tukakosa wote, bora mtoto abaki aendelee kuwa hai. Kwa hiyo upendo wa mama kwa mwanae ni upendo katika viwango vya juu kabisa ambao mwanadamu amejaribu kuishi. Si upendo wa kirafiki, si upendo wa kindugu, si upendo wa baba, bali upendo wa mama unagusa viwango vya juu kabisa. Kwa faida tu ya mtazamaji ni kwamba mpaka leo tunavyokwenda kuangazia somo hili la Mungu ni mwenye shauku na huruma, katika somo la kwanza tuliangalia Mungu anapenda bila masharti, tukaja tukaona upendo wa kiagano, tukaja tukaona namna ya kumpendeza Mungu. Tumekuwa tumetembea na katika ile aina ya upendo tuligusa agape pale tukiwa tunaanza, tukaja katika fileo namna ya kumpendeza Mungu, na leo katika zile aina kuu nne tutakwenda kuangazia eros pamoja na storge, kwa maana ya kutoka kwa mzazi kwenda kwa mwana, ndicho ambacho tutakwenda kukiangazia hivi leo. Kwa kumalizia katika kipande zaidi ya upendo wa mama ni kwamba mwanadamu anavyojaribu kuonyesha upendo wa dhati kwa mwanae ambaye mama tunamzungumzia hapa, wa Mungu unakwenda zaidi ya upendo ule wa mama. Jinsi mama anavyomjali mwanae, jinsi ambavyo yupo tayari kufanya chochote kwa namna ya mwanae tu aendelee kuwa sawa, ni zaidi ya hivyo Mungu anavyopenda afanye kwa wanae ambao ni ulimwengu mzima, ni wanadamu. Na mtazamaji atakuja atagundua kwamba mama ameimbwa sana katika nyimbo zetu, upendo wa mama, nani kama mama, na piga picha kwa namna hiyo Mungu inakuwa zaidi na zaidi na zaidi. Hivyo upendo wa Mungu ni mkubwa sana zaidi ya upendo wa mama. Asante.
Asante sana, asante sana. Hapo tu tumkumbushe mpenzi mtazamaji ajaribu kuhusianisha ule upendo wa mama anaouona mama, namna anavyompenda mtoto wake, na sasa useme huo upendo ni zaidi ya vile Mungu anavyotupenda. Nashukuru sana mpenzi mchangiaji, umechangia vizuri kabisa katika sehemu hii. Basi nikukaribishe ndugu Mgisha kama unanyongeza katika sehemu hii kabla tujaendelea mbele katika ile siku ya Jumatatu.
Huu mfano wa upendo wa mama ni mfano ambao tunaonyesha kwamba mwanadamu anaweza akaonyesha upendo kwa kiwango kikubwa kuishia pale ambapo mama anampenda mtoto wake. Ni upendo ambao ni wa kujitoa sana, maana mama anaweza yuko tayari hata alale njaa lakini mwanaye apate chakula, yuko tayari ataabike lakini mtoto wake awe vizuri. Sasa unaambiwa kwamba upendo wa Mungu ni zaidi ya huo, kiasi kwamba unaweza ukafikiria kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na yuko tayari kiasi gani kukusaidia uwe na katika hali nzuri. Hii inaweza ikampa picha nzuri yule mtu ambaye huenda anapitia shida, anaona mbona kama Mungu anijali? Hapana, Mwenyezi Mungu anakujali zaidi ya unavyodhani. Lakini pia nizungumzie pointi moja kwamba licha ya kuwa Mungu huwa anaonyesha upendo mkubwa kiasi hiki, bado kuna watu ambao huwa wanakataa au wanachagua wenyewe kukataa huu upendo. Lakini pia sio tu kuchagua kukataa, kuna ambao huwa wanaamua kumasi kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda, lakini wanaamua kutanga mbali, lakini bado Mwenyezi Mungu upendo wake unawavuta na kuwarudisha karibu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji anapotazama akapate kukumbuka kwamba ikiwa kuna mtu ambaye anapitia shida anaona kama Mungu hamjali, akapate kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu anamjali na upendo wake ni mkubwa kuliko upendo wa mama. Lakini pia ikiwa huyu mtu ametanga mbali na anaona kama Mwenyezi Mungu hawezi tena kumpokea, akumbuke kwamba ni mara ngapi alimkosea mama yake, lakini mama baadaye alimpokea. Tena wakati mwingine mama alimpa adhabu, na baada ya kumpa adhabu akaanza kumbembeleza kwamba pole mwanangu. Lakini tambua kwamba kwa Mungu ni zaidi ya upendo huo. Rudi ukapate kufanya toba na Mungu atakupokea. Asante.
Asante, karibu katika sehemu hii pia ukiendelezea nukta hiyo ulipoishia, upendo wenye kuleta maumivu makali kabisa. Hapa tumeshaona zaidi ya upendo wa mama, lakini hapa mbele tunakutana na upendo wenye kuleta maumivu makali. Ni upendo wa namna gani huu?
Asante. Upendo unaohusisha hisia huwa unahusisha matarajio, na pale ambapo matarajio hayafikiwi basi husababisha maumivu. Kwa mfano, mama anapokuwa amefanya kitu kwa ajili ya mwanaye, lakini mwisho wa siku yule mtoto akamkataa, ama mtoto akawa anamtukana mama, unaweza ukaona kwamba mama anapitia wakati gani, kwamba we mwanangu, mimi nilikuzaa, nimekubeba mimba yako miezi 9, nimekunyonyesha, usiku ulikuwa unalia, mimi naketi kukunyonyesha mpaka asubuhi silali, lakini we mwanangu akunifanyia hivi.
Ndiyo.
Unaona kwamba ule kwa sababu ya upendo wake kwa mtoto anapitia maumivu makali, na ndiyo sababu mwandishi akatumia tena ule mfano wa Hosea kwamba Hosea, nenda kaoe mwanamke wa uzinzi, tena chukua na watoto wa uzinzi. Tunaona kwamba Hosea alikuwa hata akipita anakuta mke wake anauzwa, anamnunua,
Kwa mara ya pili.
akimkuta yule mke wake yuko anazini, ya anamsubiria kwamba anaketi nje anasubiri mpaka amalize achukue mke wake aondoke. Unaweza ukaona kwamba Hosea alikuwa anapitia maumivu makali kiasi gani, lakini ni kwa nini anaumia? Ni kwa sababu ya upendo alionao. Sasa hii ni mifano ya kuonyesha ni kwa namna gani Mungu anapitia maumivu pale ambapo sisi ametupenda, ametupa kila tunachoweza kukihitaji, lakini bado tunachagua kumkataa. Na licha ya kuwa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nafasi nyingi za kurudi, wako ambao wanakataa. Kwa mfano, ukiangalia ule mfano wa Yesu ambao tutakuja kusoma hapo mbele kidogo, ule mfano ambao unasema Yesu alipokuwa anautazama Yerusalemu akawa anahuzunika mpaka analia. Kilichokuwa kinafanya alie ni kwamba alikuwa anapitia maumivu makali ya kihisia kwamba hawa watu tumewapenda kwa kiasi gani, tumewapatia kila walichohitaji, miujiza mingi wameiona, wamemwaga damu ya manabii wengi, lakini bado wametukataa, wamekataa upendo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupenda kiasi kwamba pale tunapochagua kuto kumchagua anapitia maumivu makali. Na nipende sana kumsisitiza kwamba ndugu mtazamaji, tusiwe miongoni mwa wale watu ambao tunapelekea maumivu ya kihisia kwa Mungu aliyetuchagua, kwani ni vema tuitikie upendo wake na tuchague kumfuata ili tuwe katika njia salama. Asante.
Asante sana. Upendo wenye kuleta maumivu makali amezungumzia hapo. Karibu mchambuzi kwa kuongezea sehemu hii kabla tujaelekea katika sehemu nyingine.
Asante sana. Upendo wenye kuleta maumivu makali. Baadhi ya watu wanasema kama haujaumizwa basi bado haujapenda. Yawezekana vikawa vinaenda sambamba na namna moyo jinsi unavyofanya kazi. Hisia yoyote ile ambayo inahusisha moyo wa mwanadamu daima huwa inaumiza, na katika kuumiza huko haimaanishi sasa kwamba maumivu yawe kikomo cha upendo. Hapana, bali badala yake maumivu inabidi yatie nguvu zaidi ili upendo uweze kuendelea. Na ndiyo maana kwa Hosea ilifanyika vile. Kitendo cha Mungu kumwambia afanye vile haikumaanisha kwa kuwa imekuwa too much sana, maumivu makali, basi asitishe. Lakini Hosea aliendelea na mke wake vile.
Hivyo katika namna ya upendo ambayo inaweza kuleta maumivu makali, inapaswa yawe chachu ya kuendelea kushikilia upendo huo, almaadam kwamba mwisho wa upendo kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kutokea. Na nipende kusema kitu kimoja kwamba wakati mwingine huwa tunaumia na tunaumizwa hasa pale ambapo matarajio yanakuwa makubwa zaidi. Na Mungu siku zote hata katika maombi tunayokuwa tukiomba, wakati mwingine tukitafakari tunaona tumetenda sawa sawa, tumenenda vizuri, lakini bado hatujibiwi, tunaumia. Lakini Mungu siku zote huwa hajibu sawa sawa na matarajio yetu, bali anajibu sawa sawa na maslahi mapana zaidi kwetu. Tunaweza tukawa na matarajio makubwa sana, lakini Mungu anavyotazama anaona hapana, ngoja iwe hivi. Na mwisho wa siku, kwa kuwa tuna hisia za kuumia, tunaumia. Hivyo upendo wenye kuleta maumivu makali ni upendo ambao unaendelea kupenda, unaendelea kushikilia licha ya kwamba unapata maumivu makali. Asante.
Asante. Karibu katika sehemu hii, huruma ya Yesu. Tumeshaona habari nyingi hapa zinazoendelea kuhusiana na habari ya upendo. Tumeona upendo toka somo la kwanza, tunatembea katika sehemu ya upendo. Maana nafikiri mwandishi anakusudia kwamba hatuwezi kupata dhana halisi ya upendo wa Mungu ni wa namna gani. Tunakuja sehemu hii tunakutana na huruma ya Yesu. Karibu uzungumzie katika kipengele hiki, tunaionaje huruma ya Yesu?
Asante sana. Huruma ya Yesu. Tutakumbuka kichwa kilikuwa kinasema Mungu ni mwenye shauku na huruma, na hapa tunakuja kukutana na huruma ya Yesu. Vipo visa kadhaa wakati wa utumishi wa Yesu ambapo huruma yake iliweza kuonekana. Iliweza kuonekana kwa wanafunzi wake, aliwahurumia. Iliweza kuonekana kwa makutano. Wakati fulani katika huduma zake alisema alipowaona makutano aliwahurumia. Iliweza kuonekana kwa mtoto yule aliyemfufua, mtoto wa mjane, Yesu alimhurumia. Lakini hata kwa Yerusalemu pia Yesu alipotazama aliuhurumia mji ule, na ni mara ngapi alijaribu kuwakusanya kama vifaranga, lakini bado hawakukusanywa. Hivyo huruma ya Yesu imekuwa ni kielelezo ama ni udhihirisho wa kile ambacho upendo umeweza kufanya kupitia Kristo Yesu. Na katika moja ya mafungu ambayo yameainishwa hapo, miongoni mwao ni ile Mathayo 9 fungu la 36 na mwisho kabisa Mathayo 23 fungu la 37. Aya hizi zinafafanua ni kwa jinsi gani Yesu aligusa tabu za watu. Tabu zetu tunazozipitia duniani hivi leo, Yesu anapotutazama kuna huruma inaingiwa juu yetu, licha ya kwamba kwa mara nyingi tumejitahidi kuenenda katika utashi wetu, lakini huruma yake imeendelea kuwa pamoja nasi. Na ili tuweze kunufaika na huruma hii ya Yesu ambayo hata sasa inaendelea kufanya kazi katika namna ya upatanisho, inatubidi tu sisi wenye kuhurumiwa ama yeyote yule ambaye anahitaji huruma hii ya Yesu aweze kukaa miguuni pake ili huruma hii ikaweze kumfikia. Asante.
Asante sana. Yesu aliwahurumia makutano na si kuhisi huruma tu, alishughulika na mahitaji yao pia. Nashukuru sana. Karibu ndugu Mgisha kwa nyongeza katika sehemu hii.
Asante. Hapa kwenye huruma ya Yesu inaonyesha kwamba ni kwa namna gani Mungu alidhihirisha huruma yake, maana Yesu ndiye aliyemfunua Mungu kama tulivyosoma katika kitabu cha Yohana. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani Yesu alikuwa akionyesha huruma, tena akionyesha huruma kiasi kwamba nyakati nyingine alikuwa akihuzunika kabisa. Sasa unaweza ukavuta picha, ndugu mtazamaji, ukagundua kwamba hivi kumbe Mungu anaona huruma kiasi hicho. Maana unaweza ukamuona mtu anapitia shida ambayo ukasema aisee, hivi kweli Mungu yupo? Na kama yupo kweli anawezaje kumuona mtu anahangaika kiasi hichi na Hashughuliki naye. Lakini ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anaona huruma. Lakini pia point ya ukadhia ni kwamba sio tu tunaishia kuona huruma, ila tuchukue hatua za kushughulika na changamoto za watu. Unapomwona mtu anapitia shida, kwa sababu ya upendo, ukiwa na upendo wa dhati lazima utamuonea huruma, utavaa viatu vyake na kuona kwamba hivi kwa mfano ingelikuwa ni mimi napitia ile shida. Lakini usiishie pale. Upendo wa kweli unakwenda zaidi ya hapo, unachukua hatua ya kusaidia. Pale ndipo utadhihirisha upendo, maana hii huruma yako ipo ndani, si hatuwezi kuiona pasipo kuchukua hatua. Tuwe kama alivyofanya kwamba alipoona makutano wana njaa akawaonea huruma, alichukua hatua kuwapatia chakula. Alipomwona mtoto anaumwa akamwonea huruma, alimponya. Basi na sisi tufanye hivyo na tukapate kuakisi upendo wa Mungu kwa watu wengine.
Asante.
Tusiishie tu kumhurumia mtu na kuhurumia sana bila kuonesha katika hali ya nje ya matendo, tukaona kwamba kweli umemhurumia huyu mtu. Niwashukuru sana mpenzi mtazamaji, kwa hatua hii fupi tu tulipofikia, tupate mapumziko mafupi, tutaendelea na mwongozo wetu huu. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji, karibu tena, tumerejea tukiendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe tu hapa leo tunajadili somo la 4 lenye kichwa kinachosema Mungu ni mwenye shauku na huruma. Hili ndio somo letu la juma hili tunalotembea nalo. Jumuika pamoja nasi, baki hapo ulipo ili sehemu iliyobaki uweze kupata ni vitu gani tunavyoenda kuzungumza na wachambuzi wangu hapa studio. Karibu mpenzi mtazamaji. Na tunapoendelea sasa, tunasonga mbele. Tumeshaliangalia hili somo kwa upana kidogo. Tumezungumzia habari za mama na mwanae, tukalinganisha na upendo wa Mungu. Hapo ni zaidi ya upendo wa mama kwa mtoto wake. Tumeshaona hapo kwamba Mungu si kuwahurumia tu, bali aliwagusa na mahitaji yao, na sisi matumizi maishani tunapaswa kufanya hivyo. Sasa tunaendelea, ndugu Mgisha, tukibaki kwako hapo. Mungu mwenye wivu. Hili neno hili tumelizoea kulitumia sana katika muktadha wa kibinadamu, kwamba huyu ana wivu, huyu ana wivu, tunakiona si kitu kizuri sana, lakini tunakuta Mungu mwenye wivu. Hii imekaaje kwa habari ya Mungu tunavyomzungumzia na upendo?
Asante. Mwandishi ameeleza vizuri kwamba neno wivu katika lugha nyingi huwa linaonekana kama neno hasi, linamaanisha kitu ambacho sio kizuri, lakini kiona kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu inatupa shauku sasa kutaka kujifunza hivi ni kwa nini Mungu ni Mungu mwenye wivu, na je, kuna wivu ambao unaweza kuwa mzuri? Na Biblia inatuweka wazi kabisa katika Wakorinto wa pili 11:2 inatueleza kabisa kwamba wivu uko wa aina mbili. Uko wivu ambao ni unamaanisha upendo na uko wivu ambao haumaanishi upendo. Wivu anaozungumza Mungu ni wivu ambao unamaanisha upendo, wivu ambao una shauku ya kuona kwamba yule anayependwa anakuwa mwaminifu. Ndio wivu ambao unamaanisha upendo, kwamba Mwenyezi Mungu yeye anatamani kuona kwamba kama ni mfano wa mke, kwamba ni mke ambaye ni mwaminifu kwa mume wake, kama tunavyoona kwamba Mungu mara nyingi ametumia kanisa kama mwanamke, akimaanisha ule uhusiano wake na kanisa. Sasa kama unavyosema kwamba Mungu ni mume mwenye wivu, maana yake ni kwamba Mungu ni mume ambaye anatamani kumuona mke wake akiwa mwaminifu, na sio tu kwamba ule uaminifu unafanya kwamba ndoa kuwa salama, ila ule uaminifu unamwepusha ule mke na matatizo. Utaelewa kwamba ikiwa hautakuwa mwaminifu itakupelekea kupata matatizo mengine ambayo matatizo yakuletea wewe shida, lakini Mungu hataki ufikie huko. Yeye Mungu anatamani uwe mwaminifu. Sio tu kuwa mwaminifu kunadumisha uhusiano, ila kuna kuepusha na shida nyingi. Tukirudi katika uhalisia ni kwamba Mwenyezi Mungu anatamani sana tuwe mwaminifu sana kwake, kwamba tutende yale matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sio tu kwamba kufanya hivyo kunafanya kuwe na uhusiano mzuri kama tulivyosoma somo la tatu, ila Kunatuepusha sisi na shida na matatizo mengine ambayo mwisho wa siku yatatupelekea kupata changamoto na pengine yanaweza kutupelekea kupoteza uzima wa milele. Sasa Mungu hataki tufike huko. Ndiyo sababu anajifunua kama Mungu mwenye wivu, Mungu ambaye ana shauku ya kutuona sisi tukibaki salama katika uhusiano. Tambua kwamba hakuna sehemu iliyo salama ila kudumu katika uhusiano uliothabiti na Mungu Mwenyezi. Asante.
Umeielezea vizuri sana, ambapo hata baadhi ya wafuatiliaji wa vipindi hivi umeweza kuwafungua kidogo kuhusiana na Mungu mwenye wivu, maana mara nyingi likizungumzwa neno hili linazungumzwa kwa uelewa mbaya, watu wanalielewa vibaya, kana kwamba ni ule wivu wa mume na mke wanapokutana sehemu mpaka mtu anafikia hatua ya kumpiga mwenzi wake kwa ule wivu, yani hata kitu hajakithibitisha kwamba kimetokea, lakini ule wivu unamsukuma kufanya vile. Lakini tumeona kwa Mungu si hivyo. Mungu ana wivu wa upendo. Hii nayo ni mpya kuisikia hapa. Mungu ana wivu wa upendo, yaani wivu wake ndio unaokuvuta karibu na si kukuweka mbali. Maana watu wengi wanapoonewa wivu wanajisikia vibaya, kwa nini kwa anakaa mbali? Lakini huu wivu wa Mungu unakuweka karibu zaidi. Udumu kuwa naye, maana anakuepusha na vitu tofauti kama alivyozungumza. Ubarikiwe sana mchangiaji. Karibu ndugu Martin, uongezee katika sehemu hii kama una mafungu kadhaa ya kutupitisha hapa kuhusiana na wivu wa Mungu huu, tupitishe kidogo ili tuweze kuelewa, kupata uelewa mpana zaidi kuhusiana na mada hii. Karibu.
Asante sana. Waefeso 5 fungu la 25 kwamba kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sayansi ya wivu na upendo katika muktadha wa Biblia na Mungu mwenye wivu, tunafahamu kwamba Kristo ni mke kwa kanisa, na kama ni hivyo basi, yani kanisa ni mke kwa Kristo, na kama ni hivyo basi Kristo ndiye mume wa kanisa, na Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kwa hiyo tunakuja tunapata upendo na tunapata mke, jambo ambalo linafanyika katika upendo wa kibinadamu. Katika mahusiano yote yale ya mume na mke, kuna wivu ambao upo ili kushikilia ule uhusiano wa upendo uweze kuendelea. Wakati Mungu anatoa amri pale katika ile Kutoka 20 fungu la 5 anasema, maana mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Wakati ambapo upendo unachepushwa kutoka kwa Bwana kwenda kwa mtu mwingine, ndipo wivu unapokuja kuingia. Sasa wivu unaotajwa hapa sio kama huu wivu ambao tumekuwa tukiuona, wengine wameenda mbali kabisa, wanajiua, wengine wanaua kutokana na wivu tu wa upendo ambao unakuwepo, bali wivu huu upo, na Kiingereza kimejaribu kuelezea vizuri kwamba wivu huu ni kwa unafanya ndani ya mtu mwenyewe, hauendi kwa mtu mwingine. Yani ikiwa wewe ndo umependa, basi wivu uwe kwako ndani, usimwonee wivu yule mtu mwingine, maana ukimwonea yule unaweza kuchukua kitendo kibaya. Na Mungu mwenye wivu ni kwamba upendo wa Mungu umekuwa siku zote akitaka uaminifu uweze kuendelea, na ndiyo maana pale ambapo upendo wetu kwake utapungua hata kidogo katika kulishika neno lake na maagizo yake na kuanza kutumikia miungu mingine ama sanamu, ndipo wivu wa Mungu unakuja kuonekana. Na ifahamike tu katika upendo wa kibinadamu ni jealous ambayo ndiyo tunapaswa tuwe nayo katika upendo, na sio envy kwa maana ya husuda. Yani wivu unapozidi inakuwa husuda, ambapo unakuwa na kinyongo na mtu mwingine, bali wivu unapobaki kuwa wivu unaita uaminifu uendelee kuwepo. Hivyo hata katika upendo wetu wa kindugu, upendo wetu wa kifamilia. Tutumie dhana hii kama kudumisha mahusiano, kwa maana uaminifu uweze kuwepo. Na najua kuna mtu anaweza akahoji kwamba mbona upendo wa Mungu sio kamilifu kwa kuwa kuna wivu tena inakuwaje? Hapana, huu wivu upo ili kuita uaminifu. Hivyo Mungu mwenye wivu anaona wivu pale mtu anapoanza kupenda vitu vingine, anapotanguliza vitu vingine pasina kumtanguliza Mungu, ndipo Mungu anaingiwa wivu na si vinginevyo. Kwa hiyo ili kuendelea kufaidi upendo, inabidi uaminifu uweze kudumishwa na mahusiano yataweza kuendelea hata katika namna yetu tunapofanya upendo sisi kwa sisi duniani. Asante.
Asante sana. Kipengele kidogo hapa. Wivu wa Mungu au upendo wenye shauku hauna maana mbaya ya wivu wa kibinadamu. Kamwe sio husda, bali daima ni shauku sahihi ya haki kwa ajili ya uhusiano wa pekee na watu wake na kwa manufaa yao. Huo ndio wivu wa Mungu unaozungumziwa hapa. Ni kwa faida yetu sisi. Kwa ndio maana anafanya mambo hayo. Ndugu Mgisha, kabla tujahama sehemu hii, nilikuwa natamani kufahamu ni kwa namna gani sasa, maana tumeshaona uwivu wa Mungu namna ulivyo. Ni ule wivu ambao hauhusudu, haumwekei husuda mtu mwingine. Sasa kama sisi binadamu tunaweza kuutumiaje huu wivu wa kimungu katika maisha yetu ya sasa? Tuonee watu wivu si kwa lengo baya, bali kwa lengo la kuweza kuwasaidia.
Asante. Huu wivu wa Mungu una sifa kubwa moja kwamba wenyewe unashughulika kumfanya mtu arudi tena kwa upendo, tofauti na wivu wa kibinadamu kwamba mtu anapokuonea wivu, basi yale yanayofuata baada ya pale yanakuwa somo zuri. Ndio sababu huo wivu umekuwa na tafsiri mbaya kwenye jamii. Lakini sasa tunawezaje kutumia wivu? Ni kwamba unapomuona kwamba mtu mwingine anakwenda mbali, ama unamuona kabisa kwamba ni mbona kama anachokwenda kukifanya si makubaliano ya uaminifu, ama anavuka uaminifu. Wale walio kwenye ndoa wanaweza kama mifano mizuri. Tunapaswa kuchukua zile hatua ambazo zinamfanya yule mtu ajue alipokosea na aone njia ya kurudi, ila isimfanye kwamba aone basi kwamba hapa ameharibu na hawezi kabisa kurudi, na mwisho wa siku anaona kabisa kwamba kinachofuata baada ya hapa ni adhabu. Mwenyezi Mungu huwa hatoi adhabu pasipo kutoa wito, tena anaita mara kwa mara, anaita mara kwa mara. Ndio sababu mwandishi pale mwishoni anasema kwamba tunawezaje kujifunza kuakisi aina ile ya wivu mzuri kwa wengine ambao Mungu anaudhihirisha kwetu. Kwa hiyo tuone kama Mungu anavyofanya, kama kwa Hosea ilivyokuwa kwamba Hosea anamuona mke wake anakosa uaminifu, lakini Hosea anakwenda kumfuata. Kitu kinamfanya ni afanye nini? Ni upendo, upendo ambao ulichochea ule wivu ndani yake. Kwa hiyo wivu wetu uchochewe na upendo, na tusiruhusu kwamba wivu ukapiga hatua kwenda kwenye husuda. Pale tutakuwa tunakosea, na hata matokeo ya kile tunachokiita wivu hayatakuwa mazuri, hayatamvuta mtu kusogea, ila yatamfanya aende mbali sana.
Kuaksi au wivu ambao Mungu anauonesha kwetu, ndio na sisi tuoneshe kwa watu wengine. Usipige hatua kwenda kwenye husda. Amemalizia vizuri sana Ndugu Martin.
Naam.
Tunasonga mbele sasa. Katika lesoni yetu hii tumeshaona Mungu mwenye wivu, tumelizungumza kwa undani kabisa. Sasa tunakwenda kwenye, niseme tu ni kichwa cha somo chetu sasa. Tunaenda kujadili mwenye huruma na shauku. Kwanza tutafasiri haya maneno huruma na shauku. Kwa nini mwandishi ameyarudia mara kadhaa? Anataka tupate nini katika sehemu hii? Karibu.
Asante sana. Mwenye huruma na shauku, kwa tafsiri ya moja kwa moja ya maneno haya, tukianza na huruma. Huruma ni kuguswa na mtu mwingine, kitendo cha wewe kutenda jambo ambalo litakuwa msaada mkubwa kwa huyo mtu, kwa maana ya kwamba unapokutana na mtu aidha yupo katika wakati mgumu, ama yupo katika tatizo fulani, ile hali unayoipata ndani, ule msukumo wa kutaka wewe kufanya jambo kwa ajili yake, ndiyo huruma. Na utakavyokuja kuangalia shauku sasa ni ile nia chanya, yani positive motive ambayo inakuwepo. Na ukija kuangalia shauku siku zote huwa inakamilishwa na utendaji. Kwa hiyo tunaposema mwenye huruma na shauku ni kwamba ndani inatoa tafsiri ya kwa namna jinsi gani umeguswa na unatamani kupenda kwa kiasi fulani, lakini kuna tendo ambalo linatokea. Maana upendo ni kitendo, yani unaonyesha vipi hisia ulizonazo ndani, unaonyesha kwa kutenda. Na ndiyo maana kama mtu ni muhitaji utampatia hitaji lake, kama mtu anahitaji mwongozo utampatia. Kwa hiyo mwisho wa siku kuonyesha hisia iliyopo ndani kwa maana ya huruma inakamilishwa na tendo. Hivyo tunapokuja kusema mwenye huruma na shauku ni kwamba kwa nyakati zote Mungu amekuwa akitenda jambo fulani akiwa na msukumo chanya kwa maisha ya mwanadamu, ili tu mwanadamu aweze kuupata upendo ambao Mungu ndiyo tabia yake. Ametenda vile kule nyuma, alijifunua katika Kristo Yesu, kazi alizozifanya zilitoka kwa Baba, lakini hata sasa hivi anaendelea kutenda. Hivyo mwenye huruma na shauku ndiye Mungu ambaye tunamzungumzia hata leo. Sasa kuna vitu viwili hapa, naam vitatu, ambavyo natamani mtazamaji aweze kuelewa kwamba tabia ya Mungu ni upendo na utendaji wa Mungu umekuwa ukioanishwa katika imani, lakini vile vile katika utii. Sasa katika vitu hivi vyote viwili ndipo tunakuja kupata huruma na shauku ya Mwenyezi Mungu. Hapendi yoyote apotee, na ndiyo maana anahitaji sote tuweze kufikiria toba na sote tuweze kushiriki upendo ambao yeye amekusudia kwetu. Asante.
Tafasiri hizo. Ndugu Mgisha, unapoenda kuongezea hapa, hivi tunawezaje kuishi ule upendo uliozungumziwa katika Wakorintho wa kwanza 13, ile tunda la Roho? Tunawezaje kuishi upendo huu unaozungumziwa hapa, upendo usiotaka hiki na hiki na hiki?
Asante. Mwenye huruma na shauku, hapa tunamaliza somo. Kama mtazamaji akirejea katika ile picha iliyoko pale mwanzoni mwa somo hili, atamuona kwamba yuko mtu mmoja ambaye anaonekana kama akiwa analia na akiwa anategemea faraja, na yuko mtu mmoja ambaye anampa faraja pale. Naam, kwa tafsiri ya haraka kabisa ni kwamba yule mtu unayemuona akiomba msaada ni sisi wanadamu, lakini yule unayemuona akitoa msaada ni Mungu mwenyewe, kama alivyoeleza Dr. Madu hapa, maana ya huruma pamoja na shauku. Lakini sasa unapokuja kwenye swala la tunawezaje kuishi, mwandishi akatupa changamoto kwamba sisi tunatamani kuishi na watu ambao wanaonesha upendo na huruma kwetu, lakini je, ni mara ngapi sisi tumetamani kuwa watu wa namna hiyo? Yaani, ni mara ngapi wewe umetamani kuwa ni mtu wa upendo na huruma kwa watu wengine? Tafakari kwamba ni watu wangapi ambao umekutana nao wakiwa wanahitaji msaada ambao unaweza kuutoa. Je, ulifanya nini? Je, uliwapatia msaada ama ulikuwa kama wale makuhani na waliosema bana, tuna michakato tunaiwahi, wakaacha kutoa msaada ambao uko ndani ya uwezo wao kwa sababu ya sababu nyingine za kidunia. Mungu anaweza akasema bana, mimi na watu wengi wa kuwashughulikia, wewe endelea, au akakuacha. Lakini Mungu hatoi udhuru yoyote pale inapokuja kwenye swala la kuonyesha huruma na shauku. Sasa challenge ya kwanza kabisa, kabla tuwe na watu ambao wanaweza kutuonea huruma Sisi ni kwamba sisi wenyewe tuchague wenyewe, tuamue kuwa ni watu wanaoonyesha huruma na upendo kwa watu wengine. Hii itatufundisha kwamba sisi wenyewe tuwe ni watu wema, na tutakapokuwa ni watu wema tutawatengeneza watu wengine kuwa wema. Piga picha, wewe una mzazi wako ambaye yeye mwenyewe hajakutunza vizuri, alafu na unakutana na mifano inakwambia kwamba inabidi uwe na upendo kama wa wazazi wako. Mwanisha tuseme amepitia hapa kwamba kuna baadhi ya watu hawawezi kuelewa kwamba yani mimi na upendo kama wa baba. Hapana, kama upendo wa Mungu na kufanana hivi, hata Mungu mwenyewe simtaki. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu wazazi hawakuaksi ule upendo wa nani? Wa Mungu. Lakini kama kwa upande wa pili, kwa wale watoto ambao wazazi wao wamewatunza vizuri, kina mama walikuwa wanawajali, kila anapokuwa mzazi huyo mtu ukimwambia kwa mfano kwamba Mungu yeye anapenda kama mfano upendo wa mamako, anakuelewa kabisa kwamba aha, nakumbuka nilipokuwa mdogo mama alikuwa ananihudumia hivi, nilipokuwa na shida mama alinijali, nilipokuwa naumwa mama tulilala wote wodini, naumwa mimi lakini mama na yeye alikuwepo. Kwa hiyo upendo unakuwa na maana. Kwa hiyo napohitimisha ni kwamba ili tuweze kuaksi upendo kwa watu wengine, inabidi sisi kwanza tuchukue hatua ya kuonesha huu upendo kwa watu wengine. Wale watu wengine watakapojifunza kupitia upendo wetu, nao watakuwa na upendo. Kwa hiyo tutakuwa tuna generation kubwa ya watu ambao wanaaksi upendo wa Mungu. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kwamba sisi wenyewe tuchague kuonesha upendo na huruma ya Mungu kwa watu wengine.
Ahimidiwe Mungu ambaye anatupatia Roho Mtakatifu kila siku ili kuweza kutufundisha zaidi haya mambo tunayoyazungumza hapa, kwa sababu tunachotaka kutendewa ndicho na sisi tuwatendee wengine. Tunapotaka upendo usio na husda, tunapotaka upendo ambao haukosi neno lolote, basi tuanze sisi bila kutaka kwa wengine kwanza hayo mambo, tuanze kuwatendea sisi. Mbarikiwe sana, na tunaelekea miisho ya lesoni yetu hii juma hili, na tunapoenda kumalizia sasa, naomba ninukuu kitabu cha Ellen White hapa. Naona kuna nukuu hapa nzuri kabisa ambayo inaweza kukusaidia mpenzi mtazamaji na mimi pia, ili tuweze kujua ni namna gani tunavyoendelea. Katika kitabu cha Ellen G. White, Thoughts from the Mountain of Blessing, ukurasa wa 8 na wa 9, anasema wote walio na hisia ya umaskini wa kina wa nafsi zao, wanaohisi kwamba hawana lolote jema ndani yao, wanaweza kupata haki na nguvu kwa kumwangalia Yesu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Amenukuu katika Mathayo 11 mstari wa 28. Anakualika ubadilishe umaskini wako kwa utajiri wa neema yake. Hatustahili upendo wa Mungu, lakini Kristo dhamana yetu anastahili na anaweza kwa wingi kuwaokoa wote wanaokuja kwake. Vyovyote uzoefu wako wa zamani ulivyo, hata kama hali yako ya sasa inakatisha tamaa, ikiwa utamjia Yesu jinsi ulivyo, mpenzi mtazamaji, mdhaifu, mnyonge na kukata tamaa, Mwokozi wetu mwenye huruma atakutana nawe kwa namna nzuri na atakukumbatia kwa mikono yake ya upendo na kukuvika vazi lake la haki. Anatuwasilisha kwa Baba tukiwa tumevaa vazi jeupe la tabia yake mwenyewe. Anasihi mbele za Mungu kwa niaba yetu akisema, nimechukua mahali pa mwenye dhambi, usimtazame mtoto huyu mpotovu, bali niangalie mimi. Huyu ni Yesu anatamka maneno haya. Je, shetani anatetea hoja kwa sauti kubwa dhidi ya nafsi zetu, akishutumu dhambi na kutudai kama mawindo yake. Damu ya Kristo inatutetea kwa nguvu kubwa zaidi. Haya ni maneno yamenukuliwa Ellen G. White, Thoughts from the Mountain of Blessings, ukurasa wa 8 na wa 9. Haya maneno nilivyoyasoma yalinitia moyo kabisa, na natamani sana mpenzi mtazamaji, kwa maneno haya uweze kutiwa moyo kupitia somo hili. Tunapoelekea mwisho sasa wa kipindi chetu hiki, maneno machache tulivyozungumza somo hili, tumemwona Mungu mwenye shauku na mwenye huruma. Kwa maneno machache sana, ndugu Martin, unamwambia nini mpenzi mtazamaji katika somo hili? Unamtia moyo kwa jambo gani yote aliyoyasikia hapa?
aweze kuyafanyia maishani, afanye nini? Karibu.
Asante sana. Ninachotamani kusema kwa mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia tangu mianzo ya somo la upendo na haki ya Mungu ni kwamba namna ya kuonyesha upendo ambao Mungu ndio alisema kama amri kuu ya kwamba mpende yeye ya kwanza na ya pili mpende jirani yako, ni katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Kitabu kile kimeeleza ni kwa namna ya jinsi gani upendo inabidi uwe kwetu sisi na hata kwa Mungu pia. Na neno la mwisho ni katika lile fungu la 13 ambalo ni mwisho wa kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza 13, anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Katika yote hayo lililo kuu ni upendo. Tabia ya Mungu ya upendo, mwanadamu ni kiumbe ambacho kinajaribu kuionyesha, maana kiliumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Hivyo hata upendo uliwekwa ndani yetu, na Mungu ndiye kielelezo ama tuseme mfano pekee wa kuigwa katika kufahamu upendo. Hivyo katika hali zetu tuzidi kuonyesha upendo, na katika kuonyesha upendo huo ikiwa ndiyo amri kuu, tutambue tu ya kuwa tutakuwa tunaenda sambamba na nia ya muumbaji wetu wa kuwa na mfano wa Mungu. Asante.
Asante sana, nashukuru sana. Amri mpya nawapa, mpendane. Na upendo ndio msingi wa kila kitu. Karibu ndugu Mgisha.
Asante. Tunapohitimisha niseme kwamba Mungu anaonesha huruma pamoja na shauku yake, ambapo lengo lake kubwa ni kumrejesha mtu aliyepotea, na huyu mtu akikisha kurejea akapate kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa hiyo nipende sana kumtia moyo mtazamaji mmoja ambaye huenda katika maisha yake amepitia changamoto na ambayo imempelekea kwenda mbali na upendo wa Mungu, na pale alipo bado hana nguvu ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na anaona ni kama amekosea sana, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, ni mpole na mwenye haki, kwamba yeyote ambaye ataamua kurudi kwake na kuungama dhambi, Mwenyezi Mungu atamsamehe na atamuondolea uovu wake na hatakumbuka tena uovu wake. Kwa hiyo nikutie moyo ikiwa uko kwa sasa upo katika wakati mgumu, hujui ni kwa namna gani unaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu, piga hatua sasa, rudi kwa Mwenyezi Mungu, anakupenda na yuko tayari kukupokea. Na jambo la pili na la mwisho ni kwamba sisi tuondoke tukaangaze upendo wa Mungu kwa watu wengine. Sisi tuwe ni wale watu ambao kwa mtu akimuona aseme kwa kweli yule ni mtu wa Mungu, ama la, mtu akiona aseme kwa kweli Mungu yupo anaishi. Ikiwa wako watu wema kama mtu fulani anayetazama kipindi hiki, kwa kweli basi Mungu yupo. Sio wale watu ambao Mungu mtu akiwatazama anasema kwa kweli dunia hii ina watu wabaya, haoni kabisa furaha. Tuwe ni furaha kwa watu wasiokuwa na furaha, tuwe ni watu wa kuwatia moyo wale watu wanaopitia machozi, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tuna aksi upendo wa Mungu kwa watu wengine. Asante.
Asante sana, niwashukuru sana kwa uchambuzi huo. Ninaamini mpaka kufikia hatua hii, mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho amekipata kwa ufafanuzi mlioutoa katika somo hili la leo. Ni matumaini yangu sote tumebarikiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana. Karibuni tena katika kipindi kijacho. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo ndipo tumefikia mwisho wa mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, na sasa tupate ombi kutoka kwa ndugu Mgisha. Karibu kwa ombi.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa tumejifunza somo zuri linalohusu huruma na shauku yako. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuliojifunza hapa yakapate kubadilisha maisha yetu na tukapate kuaksi upendo wako kwa watu wengine. Lakini pia Mwenyezi Mungu, mbariki kila mtazamaji ambaye anachukua muda kufuatilia kipindi hiki, asihisi kupungukiwa bali aongezeke sana katika roho na kweli. Mwenyezi Mungu, wabariki waandaaji wote wa kipindi hiki, bariki timu nzima BW na wale wote ambao wamehusika kuandaa kipindi hiki Pamoja na walioko nyuma ya kamera wasihisi kupungukiwa, bali waongezekewe sana mambo yao na wakapate kuona kwamba kwa kufanya kazi yako wamepata kubarikiwa sana, na iwatie moyo kuendelea hata katika pumzi yao ya mwisho. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nipende kukushukuru kwa kuendelea kwa pamoja nasi mpaka kufikia hapo ndipo tumefikia mwisho kabisa wa mjadala wetu huu wa lesoni. Nikukaribishe tena katika somo linalofuata. Endelea kujumuika pamoja nasi, lakini nikukumbushe tu usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa ndo kwanza umetufuatilia kwa mara ya kwanza, usisite kusubscribe, kushare na kulike kwa watu wengine ili waweze kupata matangazo haya pindi tu tunaporusha vipindi vyetu hewani. Mungu aendelee kukubariki sana, lakini niwashukuru, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale waliofanikisha kukufikia kwa matangazo haya. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna namba zinapita hapo chini, zichukue hizo namba na ututumie maoni yako. Ukiwa una ushauri kuhusu kipindi hiki, tutumie na sisi tutayafanyia kazi. Niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na niwashukuru kwa kuichagua BW Media. Endelea kuwa nasi na Mungu aendelee kuwabariki. Tukutane tena wakati mwingine. Ulikuwa nami Miriam Esau. Kwa heri.
BWTV, BWTV.